Leo Disemba 30, 2021, Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Miliki Bwana Saidi MNDEME amefanya ziara ya kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mpango maalum wa ukarabati wa nyumba zilizo chini ya TBA katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika ziara hiyo, Bwana MNDEME amesema.
Tokea mwaka jana tumekuwa na mpango maalum ambao tunauita ni Rebranding TBA, na moja kati ya huu mpango, kazi mojawapo iliyopo ndani ya huu mpango ni kuhakikisha tunaboresha makazi ya watumishi wa umma kwa kufanya ukarabati na kuboresha makazi yao. Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeanza, tumekuwa na awamu ya kwanza ambapo jumla ya nyumba na majengo 60 tulikarabati na familia 60 zilinufaika na ukarabati huo. Lakini leo tumepata fursa ya kutembelea jumla ya majengo 14 pamoja na nyumba za chini 11. Tumeona ni namna gani ukarabati umefanyika ukarabati mkubwa. Nyumba ambazo mwanzo ilikuwa ni identity, unaambiwa kwenye majengo fulani machafu, sasa hivi yamebadilika, yamekuwa kwenye hali nzuri, na kimsingi tunaona kutakuwa na tija kubwa kwa wakazi, kwa maana watumishi wa umma ambao kimsingi ndo wanufaika haswa wa haya majengo. Kwa hiyo kutokana na ukaguzi ambao tumeufanya leo, binafsi nimeridhika na maendeleo ya ukarabati. Tumeona nyumba zimefanyiwa ukarabati mzuri wa mifumo ya maji taka ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini tunaona majengo yetu yamepakwa rangi nzuri sasa, ambazo hiyo ndio identity na rangi za TBA.
Vile vile Bwana MNDEME amefafanua juu ya ukarabati mkubwa uliofanyika wa nyumba zilizokuwa zimechakaa ambazo zimekarabatiwa upya na kuwa za kisasa.
Tumefanya ukarabati na tumeziweka kwenye umodern kidogo, labda niseme hivyo, tumeziweka kwenye ukisasa kwamba zote zimekuwa self, zimekuwa na huduma ambazo kwa sasa mtu wa daraja la aina yoyote kuanzia viongozi wana uwezo wa kukaa kwenye hizi nyumba ambazo awali zilikuwa kama zimetelekezwa, maana zimekaa muda kidogo pasipokuwa na wakazi ndani na kila mtu alikuwa haoni sababu ya kukaa kutokana na uchakavu mkubwa wa hizo nyumba kwa kipindi hicho.
Naye kaimu meneja wa usimamizi wa miliki Bwana Fredi Mangula ameeleza mikakati mbalimbali ya idara ya miliki katika ujenzi wa nyumba na majengo.
Katika eneo la Magomeni pale tutajenga nyumba 20, tumeshaanza ujenzi, lakini pia katika eneo la Canadian Village pale Masaki Mwisho tutajenga nyumba nyingine za uwezo kuchukua familia 10. Kwa hiyo mkakati wa idara sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba mpya kusudi kuweza kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa makazi ambayo inayokumba watumishi wa umma.
Afisa matengenezo kutoka TBA Victoria Mhagama anaeleza aina ya ukarabati unaofanyika.
Katika huu ukarabati ulikuwa na fezi mbili. Fezi ya kwanza tulifanya magorofa 6 ambayo scope ya kazi ilikuwa ni hivyo hivyo, ni roof, plumbing pamoja na kupaka rangi nje.
Bi Anet Limo ambaye ni mkazi wa muda mrefu wa eneo la XNMC Mbezi Beach ameishukuru TBA kwa kufanya ukarabati wa nyumba hizo.
Kama unavyoona hivyo majengo yanang'aa, yani hata mtu ukiwa nje huko au mbali kwa kweli unafurahia. Na pia tunashukuru sana kwa kweli, ukilalamika chochote au ukiwaomba wafanye chochote, kwa kweli wanafanya kwa wakati na wanatusikiliza.